Bwana Yesu na asifiwe sana. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Leo ndio ile siku yetu ya pili ya darasa letu ambalo tulilianza siku ile ya Jumatano, na ilikuwa ni sehemu ya tatu ya darasa Jumatano. Leo siku hii ya Ijumaa itakuwa ni sehemu ya nne ya darasa letu. Ni kama tumeanza kinyume kabla hatujaenda sehemu ya pili na sehemu ya kwanza ya darasa, kutokana na mazingira ambayo niliwaeleza hapo mbele. Sasa darasa letu linaitwa Siri ya Mungu, na sehemu ile ya tatu tulikuwa tumeishia mahali ambapo palikuwa panatupa nafasi ya kutazama manufaa ya ajabu ya kugundua siri ya Mungu. Na kwa sababu tuliishia kati ya sababu sita za kutufanya sharti tugundue siri ya Mungu, tulikuwa tumemaliza sababu ya kwanza ambayo ilikuwa inasema uzima na mauti vinategemea ugunduzi wako wa siri ya Mungu. Hiyo ni sehemu ya tatu ya darasa tulioanza nalo, na maandiko ni Daniel sura ile ya pili mstari wa 8 hadi mstari wa 13 na mstari wa 16 hadi mstari wa 22. Leo kabla sijaenda katika sababu ya pili ya kwa nini ni muhimu ugundue siri ya Mungu, naomba kusema sentensi chache zifuatazo. Sentensi ya kwanza: siri ya ushindi hubadilisha maisha kwa kiwango kikubwa. Siri ya ushindi hubadilisha maisha kwa kiwango kikubwa. Sentensi ya pili, siri ya ushindi huokoa maisha ya watu wengi. Sentensi yangu ya tatu, siri ya ushindi hubadilisha kila kitu kwenye maisha ya mtu. Baada ya sentensi hizo tatu kwa utangulizi, leo tutakwenda moja kwa moja katika sababu ya pili, nayo ni hii: ufanisi wako unategemea ugunduzi wako wa siri ya Mungu. Ufanisi wako unategemea ugunduzi wako wa siri ya Mungu. Isaya sura ya 45 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Maandiko yanasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kulia. Hii ni Biblia ya kisasa. Biblia yetu tulizoea inasema nimeushika mkono wake wa kuume.
ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza nguvu za wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Unaona maneno hayo? Kuna hazina za gizani. Mungu humpa mtu anayemshika mkono wake wa kuume, na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hiyo ni Isaya 45 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Mkazo wake katika andiko hilo ni hazina za gizani Bwana atampa Koreshi, na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Yako mambo mengi ya kuiangalia hapa leo. Kwanza, siri za ushindi zitakuelekeza kwenye ufanisi. Wakati wote siri za ushindi zitakuelekeza kwenye ufanisi. Utajiri mwingi, mafanikio mengi makubwa yamefichwa yasionekane. Utajiri mwingi halisi umefichwa usionekane, kama ilivyo mafanikio mengi makubwa yamefichwa yasionekane. Ndio maana utajiri mwingi uliofichwa unaitwa hazina za gizani. Utajiri mwingi katika dunia yetu umefichwa mahali pasiri, kama ilivyo mafanikio mengi makubwa katika dunia yetu yamefichwa mahali pasiri. Ili uweze kugundua utajiri wa dunia hii ama mafanikio ya dunia hii, utahitaji kupata ufunuo wa kung'amua jinsi ya kutambua pale utajiri ulipo, ama jinsi ya kung'amua na kutambua pale mafanikio yalipo. Unahitaji kugundua mahali pasiri ambapo utajiri umefichwa, ama unahitaji kugundua mahali pasiri ambapo mafanikio mengi makubwa yamefichwa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kwa nini watu wengi ama kwa nini watu wengine ni matajiri, ama kwa nini watu wengine wamefanikiwa sana? Bado limebaki kuwa fumbo kwa watu wengi. Watu hufanya mambo mengi ili waweze kufanikiwa, lakini ni wachache tu wanaopewa siri ya ufanisi. Fedha zimefungiwa mahali pa siri. Bila kuwa na ufahamu wa siri fulani, utaishi katika hali ya ufukara Maisha yako yote. Unahitaji roho ya ufunuo ikupatie siri za ustawi na ufanisi, ukuaji wa kanisa, ukuaji wa huduma, ukuaji wa biashara, ukuaji wa jambo lolote kubwa ambalo ungependa likue, unaachiliwa kupitia kwa ufahamu wako wa siri fulani. Nitarudia tena, ukuaji wa kanisa ama ukuaji wa huduma yako ama ukuaji wa biashara yako ama ukuaji wa jambo lolote ambalo ungependa likue, unaachiliwa kupitia kwa ufahamu wako wa siri fulani. Shida zetu zote zinaweza kufikishwa mwisho wake kwa ghafla iwapo tutagundua siri ya ufanisi halisi. Shida zetu zote zinaweza kufikishwa mwisho wake ghafla iwapo tu tutagundua siri ya ufanisi halisi. Ndio maana darasa letu linaitwa Siri ya Mungu. Unahitaji kugundua siri kwa sababu mafanikio yoyote makubwa, umaarufu wowote mkubwa na ufanisi wowote vinategemea ugunduzi wa siri muhimu. Watu waliovumbua magari, ndege, padi za kielektroniki kama vile iPad, simu, television ndio mamilionea wa dunia yetu. Mataifa mengi hayajui siri za jinsi ya kufanya mambo haya yafanye kazi. Yale mataifa yaliyogundua siri hizi yamekuwa ndiyo matajiri wakubwa duniani. Hebu fikiria utofauti uliopo baina ya wale ambao wamegundua siri ya kutengeneza simu za smartphone, smart TV, na wale ambao huvuna tu nyanya na machungwa katika shamba moja huko Tanga Handeni. Huhitaji siri yoyote maalum ya kukuwezesha kuvuna nazi au pilipili. Nitarudia tena, hauhitaji siri yoyote maalum ya kukuwezesha wewe kuvuna nazi ama pilipili, lakini unahitaji kujua siri fulani kuweza kufanya television ifanye kazi. Kujua siri fulani kuna wafanya watu wawe wenye thamani kubwa sana. Kujua siri fulani wakati wote Kunawafanya watu wawe wenye thamani kubwa sana. Sio tu kwamba Daniel alihifadhiwa hai, bali pia alifanyika mtu wa tatu maarufu sana mjini na akapokea ufanisi uliodhihirishwa na mkufu wa dhahabu ambao alivikwa shingoni mwake. Wakati unapogundua siri ya Mungu kupitia roho ya ufunuo, wewe pia utakuwa mtu maarufu, utakuwa mtu aliyefanikiwa. Utafanikiwa kwa dhahabu na roho ya ufunuo. Mafanikio ama watu unaowaona wamefanikiwa katika dunia yetu hii leo, wamegundua siri ambayo inawatofautisha kati yako na wao, ambayo inawatofautisha maisha yao na yako. Na kuombea kwa Mungu kupitia jina la Yesu Kristo, Mungu akupe roho ya ufunuo, uweze kugundua siri ya namna utakavyofanya huduma yako ikue, uweze kugundua siri ya namna utakavyofanya ndoa yako iponywe, iwe na furaha, uweze kugundua siri ya namna utakavyoweza kufanikiwa katika maisha yako. Neno la Mungu linasema katika Daniel sura ya 5 na mstari wa 29, ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Daniel mavazi ya rangi ya zambarau, wakatia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, wakapiga mbiu kutangaza habari zake ya kwamba yeye ni mtu wa tatu katika ufalme. Kujua siri fulani inayoleta mafanikio fulani kwenye maisha ya mtu kunamfanya mtu huyo awe mwenye thamani kubwa. Na kuombea kwa Mungu uweze kujua siri ya kufanya biashara yako ikue, uweze kujua siri ya kufanya maisha yako yastawi katika jina la Yesu Kristo. Sababu ya tatu, kwa nini ni muhimu ugundue siri ya Mungu maishani mwako? Sababu ya tatu, siri ya Mungu imepewa watu waaminifu na wanyofu na manabii wake. Nitarudia sentensi hiyo ama sababu hiyo. Siri ya Mungu imepewa watu waaminifu, wanyofu na manabii wake. Katika Mithali sura ile ya 3 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, maana mtu mjeuri ni chukizo kwa Bwana, bali siri yake ni pamoja na wanyofu. Nayapenda maneno hayo, bali siri yake ni pamoja na wanyoofu.
Pamoja na watu waaminifu. Huwezi kumwambia kila mtu siri zako. Hilo jambo ni kweli, kwa sababu wakati mwingine watu wakijua siri zako wanaweza kuzitumia kama silaha na kuyabomoa maisha yako. Ndio maana saa nyingine utasikia usemi mtu ni siri. Kama sisi hatuwezi kumwambia kila mtu siri zetu, kwa nini unamtarajia Mungu amwambie kila mtu siri zake? Hilo ni swali. Kama tu sisi tuko na siri zetu, hatuwezi kumwambia watu, tusingependa watu wote wazijue siri zetu. Kwa nini tunamtarajia Mungu wetu amwambie kila mtu siri zake? Jibu ni la. Mungu hawezi kumwambia kila mtu siri zake. Neno la Mungu limetufundisha watu ambao Mungu anawapa siri zake. Watu ambao Mungu amewapa siri yake ni wale ambao amewaona kuwa wanyoofu na waaminifu. Mungu huzuia ufunuo wake kwa watu ambao ni waovu, na huwapa ufunuo wake wanyoofu. Mungu huzuia ufunuo wake kwa watu ambao ni waovu. Watu waovu hawawezi kupata ufunuo wa ugunduzi wa siri za Mungu, bali watu waaminifu na wanyoofu, watu hao Mungu amesema katika neno lake atawapa siri zake. Watumishi wa Mungu, leo tumekusanyika hapa katika darasa, kama ikiwa tunayo shauku ya kuzijua siri za Mungu kwa ajili ya kubadili maisha yetu, basi tujue wazi tutalazimika kuwa watu waaminifu na wanyoofu. Nje ya pale ni vigumu kujua siri za Mungu. Unajua, watumishi wanakuwa karibu na bwana zao na kufanya kazi katika zamu zao. Kwa hiyo sio jambo la kushangaza kwamba watumishi hawa wanaofanya kazi katika zamu zao kwa mabwana zao watajua siri nyingi ambazo watu wa nje hawawezi kuzijua kamwe. Kwa mfano, watu hawa ama watumishi hawa wanaweza kuwa wanajua mabwana zao ama mabosi wao kwa Kiswahili cha leo wanalala saa ngapi, wanapendelea chakula gani, ni watu wakorofi ama ni watu wakarimu. Hayo yote wanaweza kuyajua kwa sababu wanafanya kazi za mabwana zao zinazowafanya wawe karibu na mabwana zao. Jitahidi uwe mtumishi wa Mungu Na ujitahidi sana kuwa nabii wake, nawe utakuwa na uhakika wa kupokea kwa wingi bubujiko la siri za Mungu za ajabu. Jitahidi uwe mtumishi wa Mungu unayesimama katika zamu yako kwa uaminifu na kwa unyoofu. Kuwa nabii wa Mungu, nawe utakuwa na uhakika wa kupokea kwa wingi bubujiko la siri za ajabu za Mungu. Amos sura ile ya 3 na mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hiyo ni Amos sura ya 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Unaweza kuona siri za Mungu kabla hazijatekelezwa huwa zinawekwa wazi kwa watumishi wake. Bila kusahau vigezo vya watumishi hawa vya kupokea siri za Mungu ni unyoofu na uaminifu. Na waombea kwa Mungu, ndugu zangu, Mungu awawezeshe kuishi maisha ya unyofu na uaminifu katika dunia hii iliyochakaa sana, ili uweze kufaidi siri za Mungu. Sababu ya 4, siri ya Mungu hutolewa kwa majira maalum ya maisha yako. Nitarudia sababu ya 4. Siri ya Mungu hutolewa kwa majira maalum ya maisha yako. Hiyo sentensi itakusaidia kujua hautaweza kupata siri za Mungu maisha yako yote. Ayubu sura ya 29 mstari wa 2 hadi mstari wa 4. Neno la Mungu zuri linasema hivi: Laiti ningekuwa kama nilivyokuwa katika miezi ya kale, ama miezi ya zamani, kama katika siku hizo Mungu aliponilinda, hapo taa yake ilipomulika juu ya kichwa, taa yake ilipomulika juu yangu kichwani. Tarudia andiko hilo, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani. Nataka uya notice maneno hayo, hapo taa yake ilipomulika juu yangu kichwani, nami nilitembea gizani kwa njia ya mwanga wake, kama nilivyokuwa katika siku zangu za kukomaa, hapo siri ya Mungu ilipokuwa hemani mwangu. Umesikia maneno hayo ya Ayubu? Ayubu alifurahia kujua baadhi ya siri hizi katika majira fulani ya maisha yake. Alizungumzia kwa hisia nyingi sana kuhusu majira yale ambayo Mungu alimpa siri na ufunuo. Utakuwa ukiangalia nyuma kama Ayubu kila wakati kwa majira ambayo Mungu alikupa mafunuo fulani. Kwa nini nasema hivyo? Ayubu alitamani sana kupitia tena nyakati zile za ufunuo. Manabii wa kweli, nitarudia tena, manabii wa kweli. Kwa nini nasema manabii wa kweli? Kwa sababu sisi sote tunajua wako pia manabii wa uongo wasio wa kweli. Ndio maana natumia maneno manabii wa kweli. Watakuambia wakati wanapopata ufunuo na wakati wanapokuwa hawana ufunuo. Nitarudia sentensi hii, ni very important. Manabii wa kweli watakuambia wakati wanapata ufunuo na watakuambia wanapokuwa hawana ufunuo. Kwa nini nasema sentensi hii? Ukweli ni kwamba ufunuo wa kimungu hauji kila wakati kwenye maisha ya watu wa Mungu. Ukweli ni kwamba ufunuo wa kimungu kwenye maisha ya mtu hauji kila wakati. Ndio maana nimesema manabii wa kweli. Achana na manabii wababaishaji ambao watajifanya wakati wote, hata wanapoenda kuoga na kula ugali wako rohoni. Ayubu alikuwa anasema anatamani angekuwa kijana tena, wakati ambapo siri za Mungu zilikuwa zikifunuliwa kwake. Katika Ayubu sura ya 29 mstari wa 4. Nitakupa mfano wa mtumishi wa Mungu mmoja mkubwa kabisa duniani. Leo ametangulia mbele za Bwana, anaitwa Kenneth Hagin. Aliwahi kueleza ama aliwahi kuelezea jinsi Mungu alivyombariki na njozi 8 za Yesu Kristo. Kenneth Hagin, mwalimu mzuri huyu wa masuala ya imani, na Mungu alimtumia kwa namna ya kipekee sana katika dunia hii. Alielezea jinsi Mungu alivyombariki na njozi 8 za Yesu Kristo baina ya mwaka wa 1950 na mwaka 1958.
Alielezea jinsi ambavyo Bwana hakumtokea kwa njia hiyo tena kuanzia mwaka wa 1958 na kuendelea. Mkazo ni kwamba ufunuo wa kimungu hauji mara kwa mara kwenye maisha ya mtu. Kenneth Hagin alikuwa na umri wa miaka 33 tu wakati Bwana alipomtokea, na alihudumu hadi pale alipofikia umri wa miaka 86. Ni jambo muhimu kugundua siri za kimungu maishani mwako ukiwa kijana. Unapokuwa kijana, maisha yako yote unayo wewe na yaliyosalia yako mbele yako. Uko na fursa nzuri kama kijana ya kutekeleza siri na ufunuo ambao Mungu anakuonyesha. Mimi niligundua siri ya kimungu katika Mathayo 6 mstari wa 33 wakati nilipokuwa mwanafunzi, na imekuwa siri yangu kubwa sana ya ufanisi wa maisha yangu, kumtafuta Mungu kwanza na kuujenga ufalme wake kwanza. Ni siri ya kiungu, ama ni siri za kiungu za ufanisi. Tumpe Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yetu na kuujenga ufalme wake. Hiyo ni siri kubwa sana. Sababu ya tano, maombi ndio ufunguo wa kugundua siri muhimu za Mungu. Maombi. Wako watu wengi watatuambia sasa hivi kwenye dunia yetu hakuna jambo jipya unaweza kulifanya watu wengine hawalifanyi. Lakini nataka nikwambie, yako mambo mapya mengi sana ambayo ukitulia mbele za Mungu kupitia maombi na kumsihi Bwana aseme na wewe juu ya siri fulani ya kufanya biashara yenye mafanikio ama ya kufanya huduma kubwa yenye mafanikio, Bwana anaweza kusema na wewe. Na saa nyingine siri ya mafanikio ya watu wengine ni uwezo wao wa kusikia sauti ya Mungu.
Iliyojaa maelekezo kwa ajili ya yale wanapaswa kuyafanya na kwa namna wanayopaswa kufanya na kwa eneo wanaotaka kufanyia. Maombi ndio ufunguo wa kugundua siri muhimu za Mungu. Daniel sura ya 2 mstari wa 17 hadi 23. Maandiko yanasema, ndipo Daniel akaenda nyumbani kwake, akawapasha habari kina Hanania na Mishael na Azaria wenzake, ili waombe rehema kwa Mungu wa mbinguni kuhusu siri hiyo. Lazima tujifunze kwenda mbele za Mungu kuomba rehema na kuomba kuhusu siri fulani fulani tunazohitaji kuzijua ili kufanya maisha yetu yawe ya tofauti, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamie, ili kwamba Danieli na wenzake wasiangamizwe pamoja na wenye hekima wa Babeli. Ugunduzi wa siri utakuepusha na maangamizo. Ugunduzi wa siri utakuepusha na aibu. Ugunduzi wa siri utakuepusha na kushindwa. Wakati wengine wanashindwa kwa kutokujua siri, wewe utafaulu kwa kujua siri za Mungu. Ndipo Daniel alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku na kuombea kwa Mungu, Mungu akufunulie siri ya kuendesha huduma kubwa yenye mafanikio. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akufunulie siri ya namna ya kuiponya na kuilinda ndoa yako. Na kuombea kwa Mungu, Mungu akupe siri ya namna ya kumtumikia kwa uaminifu na unyofu wa moyo. Ufunuliwe siri kwa jina la Yesu. Pokea roho ya ufunuo katika jina la Yesu Kristo, ili maisha yako yabadilishwe, ili Ukristo wako ubadilishwe, ili biashara yako ibadilishwe. Pokea roho ya ufunuo kwa jina la Yesu Kristo. Uepukane na mauti, uepukane na madhara. Basi Daniel akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Daniel akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake. Yeye hubadili majira na nyakati. Mungu abadili majira yako na nyakati zako kuwa bora kuliko mwanzo katika jina la Yesu. Hutengua na kuteua wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Ndugu zangu, nawaombea kwa Mungu awape hekima ya namna ya kuishi maisha yenye ustawi na mafanikio kwa jina la Yesu. Wale ambao wanaifuata ibada hii kupitia TV, Ama televisheni hii, haujakosea. Na kuombea hekima ya Mungu itakayokupa ustawi wa yote uyafanyayo kwa jina la Yesu. Na kuombea ufahamu na maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea maarifa, pokea ufahamu, pokea hekima kutoka kwa Mungu kwa jina la Yesu. Yeye hufunua mambo ya mafumbo ya siri. Mungu huyo, Mungu wetu huyo, Bwana wetu huyo, Mwokozi wetu huyo, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake, na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, Ee Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo, ukanijulisha hayo tuliyotaka kutoka kwako. Maana umetujulisha neno lile la mfalme. Mungu akujulishe neno la mfalme katika jina la Yesu. Mahali wengine wamekwama, mahali wengine wanachelewa, mahali wengine wameshindwa kupenya, Mungu akujulishe siri na upenye katikati yao katika jina la Yesu. Hiyo ni Danieli 2 mstari wa 17 hadi 23. Wakati Danieli na wenzake walipohitaji kujua siri fulani, waliomba kuhusu jambo hilo. Tunahitaji kuomba kuhusu jambo la kufunuliwa siri za kufanikiwa, za kuongezeka, za kustawi, za kuimarika katika jina la Yesu. Aliomba Mungu amuonyeshe rehema. Mungu leo akuonyeshe rehema. Mungu aliwapa siri ya kile walichohitaji kujua. Mungu leo akupe siri ya kile unachohitaji kujua. Namna ya kuwa maarufu, namna ya kuwa na baraka. Mtume Paulo aliombea roho ya ufunuo. Aliomba kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Waefeso 1 mstari wa 17. Watumishi wa Mungu, ndugu zangu, Wakristo wenzangu tuliokusanyika leo katika ibada hii takatifu kusikiliza maneno haya, na waombea maombi ya Mtume Paulo. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi washirika wangu, akupe wewe mshirika wangu, akupe wewe msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika TV, hekima, roho ya hekima iwe juu yako, roho ya ufunuo iwe juu yako katika kumjua yeye, sawa sawa na Waefeso 1:17. Maombi ndio ufunguo muhimu wa kugundua siri muhimu za maisha yako. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu na huduma, acha kufuata mkumbo. Mtafute Mungu, mlingane Mungu. Mungu kuna namna anakutaka wewe ufanye, atakuonyesha namna hiyo. 6, Kutafakari ni ufunguo muhimu wa kugundua siri ya Mungu. Kutafakari neno la Mungu ni ufunguo muhimu wa kugundua siri ya Mungu. Zaburi 119 mstari wa 97 hadi 100 na mstari wa 100. Neno la Mungu linasema, sheria yako naipenda mno ajabu. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko walimu wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno la Mungu ni taa na mwangaza. Mwangaza unapoingia, siri zote hufunuliwa. Chochote kilicho gizani kinafunuliwa na kuwekwa wazi kionekane. Kupenda sheria ya Mungu na kuitafakari mchana na usiku ndio ufunguo wako muhimu wa kugundua siri unazozihitaji. Ndugu zangu, Wakristo wenzangu, tunaweza kufanya jambo jipya kwa namna mpya ikiwa tutamlingana Bwana. Asante sana kwa kuja katika ibada hii. Asante kwa kufuatilia mafundisho haya kupitia Sir Gilbert Television. Napenda nihitimishe darasa hili kwa kukuombea maombi ya Mtume Paulo. Kwanza na kuombea upate rehema kwa Mungu. Mungu akupe rehema, arehemu biashara yako, awarehemu watoto wako, alirehemu tumbo lako lisizae watoto wafu tena katika jina la Yesu. Airehemu ndoa yako isitoe maumivu tena katika jina la Yesu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi wote mnaonisikiliza kwa jina la Yesu Kristo roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, katika jina la Yesu. Maombi ndiyo ufunguo muhimu wa kugundua siri muhimu za Mungu. Mungu akubariki. Asante kwa kunisikiliza. Karibu sehemu ya pili Ya darasa letu wiki ijayo. Bye bye.